We want to have not a big session. Not a big session.
Hatutaki kuwa na kipindi kirefu.
Yeah, a long session.
Yaani hatutaki kuwa na kipindi kirefu.
But we want to culminate our seminar with all our revivals with the something, the Holy Communion.
Tunataka kukamilisha uvivio wetu na meza ya Bwana.
It is because we are teaching about spiritual warfare.
Ni kwa sababu tunafundisha vita vya kiroho.
And spiritual warfare is, Holy Communion is a part and parcel of the spiritual warfare.
Na Holy Communion, meza ya Bwana ni sehemu iliyo bora katika vita vya kiroho.
You know, most of us don't know that.
Najua wengi wetu hatujui hayo.
But I pray that today God open your eyes to hear and see.
Lakini maombi yangu siku ya leo, Mungu afungue macho yako na masikio yako ukapate kusikia.
So that from today henceforth,
Ili kutoka leo na kuendelea,
the Holy Communion shall not be an ordinary Holy Communion.
meza ya Bwana haitakuwa ni meza ya Bwana ya kawaida.
It has done several powerful things for me,
Yaani yametenda mambo ya kiajabu na ya nguvu kwangu mimi, kwangu mimi na kwa mke wangu.
for me and my wife. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hiyo
David, are you okay? We continue?
David yuko poa, tuendelee ama tutulie?
Okay. Let's open our Bibles in the book of 1 Corinthians chapter 10,
Hebu tufungue Biblia zetu kwa Korintho wa kwanza 10
verse 16 and 17,
kuanzia mstari wa 16 hadi 17.
and then 21 and 22.
Toka hapo tusome 21, 22.
The same chapter.
Yaani mlango huo huo wa Korintho.
Amen. When I understood
Nilipoelewa
the power in the Holy Communion service,
nguvu ndani ya meza ya Bwana,
many things were destroyed in my life.
mambo mengi ilivunjika katika maisha yangu.
I want to say there are divine mysteries that God has given the body of Christ.
Nataka niseme kuna nguvu za kiungu ambaye Bwana ampeana katika huduma,
And specifically, He has given them to us so that we can use them for good.
na haswa ametupatia sisi tupate kutumia kwa ajili ya faida yetu.
These are important practices in our spiritual well-being.
Yaani haya ni mazoezi ya muhimu katika vita vya kiroho.
The Bible in the book of 1 Corinthians chapter 10, verses 16 and 17, the Bible says,
Biblia zetu katika Korintho wa kwanza mlango wa 10,
let's share.
Biblia.
Bible says, the cup of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ?
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo?
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I want to thank you this afternoon,
nataka nikushukuru adhuhuri ya leo,
because yet again you're going to speak to us
kwa sababu tena utakwenda kuzungumza nasi
one of your divine mysteries that you have given the church,
mojawapo ya siri zako za kiungu ambayo umetupa,
that, Lord, we may rule and dominate in this world.
ili Bwana tukapate kutawala na kutiisha.
You gave us everything that we need
Ulitupatia kile kitu tunachokihitaji
so that we may be in charge of issues here.
ili tukajukumike kwa mahala hapa.
Father, I pray that no ignorance will escape.
Baba, ninaomba kwamba hakuna Kupuuza kokote kutakayetoweka.
But God, because you want us to reign and dominate as kings and priests,
Kwa sababu Mungu unataka tutawale na kutiisha katika ufalme wako.
you are going to open our minds to hear you.
Utafungua akili zetu tukapate kukusikia.
You are going to open our spiritual eyes that we may see
Utafungua macho yetu ya kiroho tukapate kuona, yaani undani wa siri za uungu wako,
the deep mysteries about thy kingdom. In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu,
Amen.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
just like the clouds are higher up,
jinsi mawingu yalipo juu
so the mind of God is very high.
ndipo akili ya Mungu iko juu.
It's so high that we, as just as the clouds are higher up, so is the difference between the mind of God and our minds.
Yaani jinsi mawingu ilivyo juu ndivyo ilivyo tofauti ya akili zetu na Mungu zilivyo.
So things that we don't understand unless God reveals them to us.
Kwa hiyo kwa yale mambo ambayo hatuwezi kuelewa mpaka Mungu ayafunue kwetu,
Unless he does so, we don't know nothing.
mpaka Mungu atufungulie na atufunulie, hatujui lolote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why the word of God, unless outside revelation, it's chemistry and geography.
Na ndiposa nje ya neno la Mungu, yani hiyo inakuwa ni kama somo ya jiografia na chemistry.
Nje ya ufunuo wa neno la Mungu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Is history and geography.
Yani hiyo ni historia na jiografia.
But when the revelation is put in the word of God,
Lakini wakati ufunuo unapatikana katika neno la Mungu,
when the revelation is breathed upon the word of God,
yani wakati ufunuo unapopuliziwa ndani ya neno la Mungu,
then that same scripture that you read daily,
yale maandiko unasoma kila siku,
it brings fresh meaning
yani inaleta maana bora zaidi kila siku unapolisoma.
every single day as you read it. And that's why now when there is that breath of the Holy Ghost,
Ndiposa kunapokuwa na kule kupuliziwa kwa Roho Mtakatifu,
then your mindset is translated
yani akili yako inabadilishwa
to become like the mind of God,
ili ifanane na akili ya Mungu,
so that you can understand the scripture
ili ukapate kuelewa maandiko jinsi inavyopasa.
as you should. Amen.
Amen.
Outside that, you are an ordinary human being,
Nje ya hayo, wewe ni mwanadamu wa kawaida, yani nyama na damu.
flesh and blood. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why we pray to God.
Na ndiposa tunamuomba Mungu,
Anybody who has been born again
mtu yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili, yani ajazwe na Roho Mtakatifu,
to be filled by the Holy Ghost. Because the Holy Ghost will give you fresh revelations upon revelation.
kwa sababu Roho Mtakatifu ataleta upya wa ufunuo.
Every scripture, God will cause it for you to understand.
Kila andiko Mungu alitasababisha likufikie na ufahamu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if the difference between our thinking and the thinking of God is that big,
Kwa hiyo ikiwa tofauti ama tofauti ya ufahamu wetu na ufahamu wetu ni mkubwa kiasi kile, tunahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atazungumza
you need the Holy Ghost. Because the Holy Ghost will speak you deep mysteries of the kingdom of God.
yaani undani wa siri za Mungu,
Will open up the mind of God
atafungua akili ya Mungu ndani ya maisha yako
in your life and cause you to see things different.
na kusababisha kuona mambo tofauti.
That is why when you pray for somebody to be healed,
Ndiposa unapomwombea mtu ili akapone,
the doctor will see that that person is completely healed.
posa daktari ataona na kuhakikisha huyu mtu ameponywa kabisa,
But the doctor will not say what happened.
lakini daktari hataweza kusema ni nini kilichotendeka, na ndio hiyo tunaita muujiza.
And that's what we call a miracle. A miracle is an occurrence which cannot be denied,
Muujiza, yaani muujiza ni matokeo ya kitu ambacho hakiwezi kukataliwa,
but it cannot be proved scientifically.
lakini haiwezi kudhibitika, yaani kisayansi haiwezi kudhibitika.
Amen.
Amen.
That's why it is a miracle.
Ndiposa unaitwa muujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are in for good business of the kingdom.
Kwa hiyo tuko kwa ajili ya biashara nzuri na Mungu.
Amen.
We are in for good business with God.
Yaani sisi tu kwa ajili ya biashara nzuri na Mungu.
Amen.
Amen.
Let me confess in this auditorium
Wacha nikiri katika ukumbi huu
that I enjoy God.
kwamba umfurahia Mungu.
Amen.
Amen.
Salvation is something good.
Yaani wokovu ni kitu kilicho kizuri.
Something good when you live it well.
Yaani kitu kilicho bora unapokiishi.
It's something everyone should desire.
Yaani ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa atamani,
Because you are dealing with the Creator God,
kwa sababu unahusiana na Mungu muumba, yaani mwenye uzima.
the owner of life. When you tell him to substitute your liver,
Yaani unapomwambia kuja choto anaweza kubadilisha yani na ini lako, ya maini yangu.
maini yangu, praise the Lord, God will take liver
Bwana asifiwe. Mungu atachukua ini
from his store.
kwa ile ghala yake, kwa sababu yeye ana ghala.
Because he has a store. That's why you have yours, I have mine.
Ndiposa wewe una yako na mimi niko na yangu.
That store has a lot of liver.
Yaani hiyo ghala iko na maini kwa wingi.
Spare. That is why when you pray for liver,
Ndiposa unapoombea ini, yaani ini ile linaponyeka, yaani inawekwa ingine
that liver is healed or is replaced by God only.
na Mungu peke yake.
Nobody else can do that.
Hakuna mtu anaweza fanya hayo.
A witch doctor will never do that.
Mganga hataweza kufanya hayo.
When you are dead,
Unapokufa,
when life has gone out of you, it is only a spiritual person
wakati uzima unapoenda, ni mtu wa kiroho
who can bring back life by asking the owner of life to bring it back.
ambaye anaweza kuleta uzima kwa kumuuliza mwenye uzima arudishe.
Our doctors cannot do that
Yaani madaktari wetu hawawezi,
because they are at our levels
kwa sababu wako kimoja nasi na ufahamu wetu.
of our understanding. Hallelujah.
Haleluya.
Let me give some mysteries that the Lord God has given to the church
Wacha nikupatie siri nyingi ama siri zingine ambayo Mungu amepeana kwa kanisa ama kwa muumini,
or to the believer, so that you can whip the enemy with it.
ili ya kuweza kumchapa adui na hiyo.
One of them is the Holy Communion.
Mojawapo ni meza ya Bwana.
The Holy Communion is a divine mystery of the kingdom of God.
Meza ya Bwana ni siri ya kiungu.
Baptism is one, also another mystery in the kingdom.
Ubatizo pia ni siri ingine ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Feet washing is another one. Feet washing.
Yaani kuosha miguu ni mmoja wapo pia.
You know, I don't know whether you have ever known somebody who did feet washing in the church in Taita.
Unajua? Yaani sijui kama umejua mtu awaye yote ambaye ameosha watu miguu.
Somebody did feet washing.
Yaani mtu aliyefanya kazi ya kuosha miguu.
You did that?
Je, ulifanya wewe?
So many times.
Mara nyingi.
Here in the church or somewhere? As a ministry, you know, you did it.
Yaani hapa ama kwingine kama huduma.
Shake my hand. God bless you.
Mungu akubariki.
That is a ministry which most people don't know.
Yaani hiyo ni huduma ambayo watu wengi hawajui.
Amen.
Amen.
It's a divine mystery.
Yaani hiyo ni siri ya kiungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, today we are unveiling or revealing
Kwa hiyo leo tunafunua ama tunaleta wazi,
a divine mystery of the Holy Communion.
yaani siri iliye ndani ya meza ya Bwana.
You know, many people
Unajua watu wengi
come to take mkate and damu ya Yesu.
yaani wanakuja kuchukua mkate na damu ya Yesu.
And in most of our fellowships,
Na nyingi za shirika yetu,
you will hear us pastors
na utasikia sisi wachungaji tukisema
saying, jiangalie vizuri, jiangalie na uweze kutubu, usije ukakula hii meza ya Bwana vibaya. But let me ask you a question.
Lakini wacha nikuulize swali.
If you are sick,
Ikiwa wewe ni mgonjwa,
are you the right person to see a doctor?
je, ni wewe ni mtu wa kisahau kwenda daktari?
Because if you are not sick, why do you go to the hospital?
Kwa sababu kama si mgonjwa unaenda hospitali.
So if you are sick, you are the right candidate to go to see the doctor.
Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa, wewe ndiye mtu bora wa kumwona daktari.
So why would the pastor tell you and me,
Ni kwa nini basi mchungaji akwambie wewe na mimi, yani jichunguze,
check yourself, so that as you take the Holy Communion,
ili unapoila meza ya Bwana
Pastor is instilling fear.
Yaani huyo mchungaji anakuweka woga.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It is the sick who need to go see the doctor.
Yaani ni mgonjwa ambaye anatafuta daktari.
But because of lack of certain understandings,
Lakini unajua ni kwa sababu ya kutokuelewa ufahamu fulani.
the qualification for Holy Communion is salvation.
Yaani vipengele vya vile, yaani meza ya Bwana ni wokovu.
Salvation.
Wokovu.
If you are saved,
Ikiwa umeokoka,
you are free to, even if you are saved this minute, you can take Holy Communion next minute.
hata kama umeokoka dakika hii, uko huru kukula meza ya Bwana.
But it is not advisable.
Lakini si ushauri ulio bora.
It is not lawful for you to take Holy Communion if you are not born again.
Yaani si sheria kwa wewe kuchukua meza ya Bwana kama haujaokoka.
It's dangerous.
Ni hatari.
Because the Bible says, some of us,
Sababu Biblia inasema wengi wetu,
we partake of this Holy Communion to our own ruin.
yaani tunakula meza hii ya Bwana, yaani
Kwa uharibifu wetu.
yaani kwa uharibifu wetu.
Amen. If there is something that we can call in the natural world, poison,
Unajua kama kuna kitu ambayo kama kuna kitu tunaweza kuita katika ulimwengu wa kuonekana sumu,
is Holy Communion in the spiritual.
yaani ni meza ya Bwana katika kiroho.
It's poison.
Yaani hiyo ni kama sumu, yaani hatari mno.
Very dangerous. Amen.
Amen.
The Bible says, the life of the flesh is in the blood.
Biblia inasema yaani uzima wa mwili, uzima wa mwanadamu uko katika damu.
Uzima wa nyama huko.
Uzima wa mnyama uko katika damu, ama uhai.
Uzima wa uhai.
Uzima wa uhai uko kwa damu.
Uko kwa damu. Let me ask us a question here.
Wacha niulize swali hapa.
If I cut myself here
Mimi nikijikata hapa
and I start draining the blood,
na ninaanza yaani kutafuta kudhibiti damu, kutoa damu,
kutoa, what will happen?
ndiye ni nini itatokea?
You're training life.
No, what will happen to me?
Kutatokea nini?
Utaanguka chini ndugu yangu.
Utaanguka chini.
Why?
Kwa nini?
Because life is in the blood.
Maana uhai uko ndani ya damu.
Ndio sababu tunaongezwa damu tukianza kulala.
Ndiye maana tunaongezwa damu.
Amen.
Amen.
Na wakati umefanya kazi, umeuza damu.
Yes.
God has given us blood to sell.
Mungu ametupatia damu kuuza.
Kuuza. Unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya, unatoa jasho. Umeuza damu. Give me my wages.
Nipatie mshahara.
Ukikataa kulipa wages, mshahara, you know what will happen?
Je, kutatokea nini?
That will be cursed money.
Yaani hiyo itakuwa ni pesa ya laana.
Cursed money, that's blood money.
Ya laana.
When we talk about curses, I hope one day God will help us to speak about the curses of life.
Alafu tunaongea juu ya laana. Naomba siku moja Mungu atatuwezesha kuongea juu ya lahana za maisha.
Curses of life. Wewe hutakula haramu wewe. Huwezi kula haramu. Because God hafanyi hivyo.
Sababu Mungu afanye.
Na hakubali. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Let's confine ourselves to what we are for.
Bwana asifiwe. Hebu tujiweke katika kile ambacho tuko ndani yake.
Amen.
Amen.
So, Holy Communion
Kwa hiyo meza ya Bwana
inaitwa holy, takatifu.
yani inaitwa takatifu.
Communion ni kuunganika.
Meza ya Bwana ni amen.
Si ndio? Is communion, kuunganika.
Holy Communion.
Inamaanisha mimi nimeunganika na Yesu. Kwa hivyo Yesu siku ingine alienda hospitali. Mrani, ulisikia hiyo? Yesu alienda hospitali siku moja. Yesu.
Brian, usishangae sana.
Labda kama daktari.
Usishangae sana.
Kwenda
Kwenda hospitali.
ulisikia, ulisoma mahali hapa kwa Biblia?
Askofu, ulisikia? Ama ulisoma?
Alienda hospitali.
Alienda hospitali akalala hapo akaongezwa damu.
Akadungwa sindano.
Yesu.
Na akadungwa sindano.
Nilisoma kwa Biblia.
Yesu.
Yesu mwenyewe.
Si Yesu mwingine.
Ni Yesu mwingine.
Ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu mwenyewe.
Because Yesu ni mmoja tu.
Yesu ni mmoja.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You see, that's it's good to ask these questions because you get to understand what we are talking about.
Unajua ni vema kuuliza maswali haya ili ikakupeleka katika ufahamu.
So if Jesus did not go to the hospital,
Kwa hiyo ikiwa Yesu hakwenda hospitali,
and you are here, we are doing Holy Communion,
na hapa sasa sisi tunafanya unganiko katika meza la Bwana, yaani tunajiunganisha na Yesu.
we are connecting with Jesus. If Jesus had wisdom,
Ikiwa Yesu alikuwa na hekima,
wisdom will come in your direction when you take Holy Communion.
yaani hekima itakuja ndani yako wakati ukiunganika na meza ya Bwana.
When you take Holy Communion,
Unapokula meza ya Bwana unasema,
you are saying, we want to be practical.
unajua sasa sisi tunataka tuwe kabisa tufanye mazoezi.
You see this.
Unaona hii,
This is the body
huu ni mwili
of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo,
This is the blood.
na hii pia ndiye damu yake.
Amen.
Amen.
Is that true?
Je, hiyo ni kweli?
In the Holy Communion, this is true.
Yaani ni kweli?
Usilete kufikiria kwako hapo kwingine.
Usiongeze mawazo yako.
So, we partake of the blood of Jesus Christ and the body of Jesus Christ.
Kwa hiyo yani tunakuwa ni washirika katika damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo.
So, body of Jesus Christ plus the blood is equal to
Kwa hiyo damu ya Yesu ukijumulisha na mwili wa Yesu,
our keyboard player, pastor. Blood plus body.
mwili jumulisha na damu jumulisha na mwili,
Holy Communion.
We get Jesus.
tunampata Yesu.
Because this is the body of Jesus and the blood of Jesus.
Kwa sababu huu ni mwili wa Yesu.
So it means when you take Holy Communion, you have taken Jesus.
Kwa hiyo maana hiyo kila mara meza umekula Yesu.
And that's where the Bible says, when Jesus said they must eat my body and drink my blood, some of those who are following him wakasema huyu ni huyu si mtu mzuri huyu.
Na hivyo wakati Yesu aliposema inabidi mule mwili wangu na nyama yangu.
Eh? Akasema hapana, this guy is a devil worship.
Sema huyu mtu ni mwabudu shetani.
Because anatuambia tukule mwili wake. Ai. Wengine wakatoroka wakaenda.
Amen.
So, if this is Holy Communion,
Kwa hiyo kiwa hii ni meza takatifu,
it means we are partaking the body of Jesus Christ and the blood of Jesus Christ.
ina
So the life of Jesus Christ becomes our portion inside us.
maana tunaukula mwili wa Yesu na damu yake,
When you have eaten this, it is Jesus Christ who is walking in you.
na tunapokula hii ni Yesu tu akitembea sasa.
Si umekula, ukikunywa pombe si unalewa?
Amen.
Na ile kulewa kufanya hivi, sio ni pombe, effect ya pombe. So ukikula hii, kutoka huko bwana, ukuje pande hii. Kwa sababu ya jua. Amen.
Amen.
So what we are talking about is we are eating Jesus
Kwa hiyo kile tunachoongea ni kwamba tunakula mwili wa Yesu
so that whatever did not defeat Jesus,
ili chochote kile akikumshinda Yesu hakitaweza kukushinda.
it will not defeat him. If Jesus did not have a weak body,
Ikiwa Yesu hakuwa na mwili mdhaifu,
your body will be like the one of Jesus.
yani mwili wako utakuwa kama ule mwili, utakuwa na nguvu.
You will be strong. If there is whatever Jesus partook,
Ikiwa chochote kile Yesu
the lifestyle of Jesus becomes your lifestyle.
yani yale maisha ya Yesu, yani inakuwa maisha yako.
Have you heard it like that another day?
Je, uliwahi kusikia hivyo wakati mwingine?
That is why
Ndiposa
the enemy, the devil,
adui shetani
has made the church
amefanya kanisa na sisi wachungaji,
and us pastors to ignore this.
yani tupuuze meza ya Bwana.
This one too, so that we can be weak. Amen.
Amen.
I partake of Holy Communion in my house
Mimi wanakula meza ya Bwana katika nyumba yangu wakati wote.
anytime. In the church, we do it every Sunday.
Kanisani tunafanya kila Jumapili.
I don't pray for the sick mostly.
Mimi huwa siombei wagonjwa mara nyingi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I'm not saying it is bad.
Na mimi sisemi ni vibaya.
That's my practice.
Hiyo ndio uzoefu wangu.
And still, I thank God because the congregation does not have that also.
Na mimi namshukuru Mungu maana ile
Ni viwango, unajua ni vile umezoesha watu. Si dhambi
Amen.
kuomba. Sasa mshirika huyu akikuja si utamwombea bwana. Na ni hata inastahili. Amen. But you see, you must come from a place to another place.
Na unajua ni lazima utoke mahala ili uingie mahali pengine.
That is why when Jesus was talking to the disciples, they were not able to understand him.
Ndiyo maana Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi hawakuwa na uwezo wa kuelewa.
Because they were wondering, you are talking like that, and you are one of us. How?
Yaani walikuwa wanasema unaongea hivyo na wewe ni mmoja wetu. Walikuwa na mshangao.
Amen. Wanamshangao. Let me tell us something, church.
Wacha tujiambie kitu.
The enemy has lied too much.
Adui ametudanganya na udanganyifu.
And when we know these truths,
Na tutapojua mbinu hizi,
you are able to walk with these divine truths.
utaweza kutembea na uwezo
And no power of the devil can challenge you anymore.
na hakuna nguvu za kishetani zitaweza kuwa ni changamoto kwako.
So in the creation story,
Kwa hiyo katika hadithi ya uumbaji,
God spoke order.
Mungu alizungumza mpangilio.
Amen. God is in his supernatural knowledge
Yaani Mungu katika ukuu wake
has given us this Holy Communion and other divine mysteries
ametupatia hii meza ya Bwana na vitu vingine ili tukapate kutawala na kutiisha.
to rule and dominate the world. When you are sick, if you take the Holy Communion, you can be healed.
Ukiwa wewe ni mgonjwa, unapokula meza ya Bwana unaweza kuponywa.
Amen.
Amen.
Holy Communion, when you take it and you are going for an interview,
Meza ya Bwana unapokula na unaenda kufanya interview.
I take this Holy Communion to have the mind of Christ.
Mimi nakula meza hii ya Bwana ili niwe na nia ya Yesu.
Mind of Christ.
Yaani ile nia ya Yesu.
So that when I go to the interview room,
Ili wakati napokwenda kufanya mtihani,
mtihani ya kufanya kazi, I will understand and get everything correct.
yaani tafahamu na kupata kila kitu.
So the mind of Christ comes upon your mind as you go to the interview room.
Kwa hiyo ile nia ya Yesu inakuja ndani yako.
You can take Holy Communion for so many other purposes.
Unaweza kula meza ya Bwana kwa mambo mengine mengine
So many. It depends with you.
mengi, yaani inakutegemea wewe.
Amen.
Amen.
Prayer is good.
Maombi ni mazuri,
But Holy Communion is a quick fix in the kingdom.
lakini tuseme meza ya Bwana ni zaidi.
It's a quick fix.
Yaani hiyo ni fix ya haraka.
Unajua njia ya mkato?
Yaani njia ya kukingama kwa lugha safi.
Unajua, hebu nikuulize swali, kwa sababu nauliza njia ya mkato nini ni kama uelewi. Wakati nilikuwa nasema hivi ndovu ikuje hapa, ndovu ama chui ama whatever ikuje ndio hii hapa na mnakuja kukutana. Utafunga macho uanze kufunga pepo, ufunge chui na kufunga kwa jina la Yesu, na umefunga macho. Utakuwa umefunga macho. Kwa nini? Na unafunganga macho wakati ule mwingine.
Kwa nini?
Niambie jibu. Usiseme hapo hivyo na una jibu. Kwa nini unafunga huwezi kufunga macho chui akiwa hapa karibu na unakuja, unaona anakuja? Yaani na wewe ni mwokovu. Unafunga macho hivyo unasema katika jina la Yesu ninakufunga chui. Na chui bado anaendelea kuja.
Napiga magoti.
Kwa nini huwezi kufanya hivyo?
Niambie swali, jibu tafadhali.
Hayo, hilo ni swali ambalo linahitaji jibu.
So there are things that we call quick fix in the kingdom.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviita njia za mkato ama njia ya mkingamo.
Kuna vitu zinaitwa
Ni kitu ambacho msingi wake unatokana na nini?
faith-based statement package or faith packaged statement, which is meant to bring quick results.
Yaani hiyo ni kitu ambacho kinatokana, ambayo kinafanywa kilete matokeo ya haraka.
Kama vile nilikuwa naongea na ndovu ngari na mwenzangu akifanya miguu namna hii. You see?
Unaona?
Nasema you make a declaration in the name of Jesus I bind you, go away.
Yaani hiyo ni kutangaza na ujasiri wote na unaiangalia.
Unaangalia ikikataa kunini, unaanza mbio miguu hii. Hii sasa kwani miguu Mungu ametoa? Miguu ziko.
Iko.
Imani inaambatana na matendo.
Oh yes.
Saa ingine. Sasa matendo si ni kuongea.
Ni kuongea.
Sasa unakaa hapo ujifanye wewe umeokoka, ndio vielewa. Si unaongea. Kuna kitu ingine when you are preaching about faith inasema planting faith, watering faith.
Wakati ukinena kuhusu yaani kupanda imani na kutia maji, ni kusemaje?
Ni kusemaje? Umesema you are trusting God for business of 200,000.
Yaani wewe umemjaribu Mungu,
Alafu umeomba, unamwamini Mungu.
unamwamini Mungu.
Alafu unamuomba Mungu, unamwambia Father, in this business you need 200,000 shillings. Father, see a way, give, I need 200,000 shillings. Amen.
Baba, katika hali hii nahitaji 200,000.
Alafu ukitoka hapo ulikuwa unaombea, unakuja unasimama unasema, hii 200 itatoka wapi jamani? Wewe umeomba nini?
Umeomba nini?
You are double minded.
Yaani wewe ni mtu wa nia mbili.
Unaomba Mungu na unamwambia 200, alafu hapo unakuja kuongea na huyo ndugu unamwambia, bwana, hii biashara inahitaji 200,000 lakini sijui nitaitoa wapi. Na wewe ndio uliomba hapo. Hiyo kuongea, that is watering.
Yaani hiyo kuongea ndiye kutia maji.
Ehe. Umepanda hapa ukiongea kwanza. Lakini ile kuendelea kwa kuongojea kuamini Mungu, hiyo ndio watering. Anambia, ulisema bwana unaweka biashara pale bado. Anambia, biashara ile ni 200,000. Iko jiani hiyo. Hiyo biashara lazima itaiweka. Naamini Bwana. You see, by the time you meet me nitakuwa nimeanza.
Unajua?
Hata hivi nimeanza unaenda pale tena unauliza huyo mwenye hiyo biashara, hiyo mahali atakukondishia pesa zake ngapi. You see, uokovu si ujinga. I mean, it does not take us to another place.
Yaani uko au
We are still physical, so we must do things physically, but apply the knowledge of God as we Yeah.
yaani ni lazima tufanye vitu kisawasawa, lakini lazima tuweke nguvu ya Mungu.
Uzembe mwingi umekuwa katika Ukristo ni kwa sababu kila kitu Bwana ninakuomba na unakaa hapo.
Oh yes.
You do nothing.
Yaani ufanye chochote.
How can you buy a car like this one and you are not saving?
Yaani wewe gari kama hii utanunuaje na wewe uegeze?
Wewe na expect kutoka mbinguni hapa? No.
Haiwezekani.
You must have some savings somewhere in that.
Ni lazima uwe kabisa una,
See how much you can get from there.
yaani uone ni kitu gani unachopata.
Alafu ende approach Reverend Machovi hapa.
Alafu ndio uzungumze na kanisa akukatie 70,000.
Akupatie 70,000. Nyongeza nyongeza hivi ifike ile pesa ya hii gari.
Oh yes.
Lakini si ati nimeomba Mungu, naamini Mungu, tunaamini Mungu. Naamini Mungu. And you are doing nothing.
Na unafanya
Wewe mtu. No.
Haiwezekani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Holy Communion is a quick fix.
Kwa hiyo meza ya Bwana yaani ni njia ya haraka, njia ya mkato.
Amen. Number two, Holy Communion
Ya pili, meza ya Bwana yaani ni vita, ni vita vya kiroho.
is a warfare. It's a spiritual warfare. Let me give a testimony here about.
Wacha nipeane ushuhuda.
Usually I like giving my own.
Mimi huwa napenda kupeana ushuhuda wangu mwenyewe.
Because saa ingine sisi wahubiri tunadanganya. Sasa wewe unasema Mungu aliponya macho. Kwani Mungu si ndiye aliumba macho? Unadanganya kwamba Mungu aliponya macho na hakuponya. Hiyo unajua ni uongo, unajiongezea huko. Mwambie mwenzako inaitwaje? Usiongezee Mungu max. Because ako na max ya kutosha.
Yaani Mungu hahitaji bonga point yeyote.
Ati unamuongezea.
Yaani unamwambia kitu ili afurahi kwa sababu umesema a a.
Sasa kuponya macho na kuumba macho ni kitu gani ngumu? Si ni kuumba? Kwa hivyo hata kama macho imepotea haina shida.
Mwenye kuumba anaweza kukuponya.
Amen.
Usikuwe na shida hiyo mingi. Na labda wewe mwenyewe unatumia zile taa zingine ndio macho imeleta shida. Alafu unasema si utoe kwa hiyo koroboi. Uwe uchukue hela. Ndio huo anasaidia Mungu. Sasa kwani Mungu, hebu nikuulize swali lingine hapa. Wewe Reverend, kwa sababu wewe ndio unajua hii maneno. Mungu anapika sukuma. Kwa nini?
Hiyo hali na hali.
Eh?
Yeye huwa hali kama sisi.
Lakini hata kama hali tena, Elijah aliletewa mikate. Ilitoka wapi?
Na kunguru.
Na kunguru ilitoa mikate wapi na ilitumwa na Bwana?
Bakery.
Bakery ya wapi? Bakery ya mbinguni. Mungu, kama wewe unaweza kupiga ugali, Mungu ni mtaalamu wa kupiga ugali. Lakini unajua Mungu amekupatia akili na mikono. Na ukienda kununua sukuma pale lazima uipige vile inapikangwa. Hiyo ni utaratibu wa mwanadamu katika akili hii. Sasa Mungu atakupatia akili alafu aanze kufanyia mambo. Namna gani?
Hata hawezi kuambia toa, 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 toa imeiva.
Unajua na he wants. Yeah, you know God has trained us.
Ikiiva unajua.
So sometimes tunachukua Mungu anataka kufanya kila kitu. Ati ukuja uoje nini? Masufuria ya kupika ugali. Hiyo si ni yako ya kupika na mkono, ile mikono ume. Si unaona? You see, that is one thing that we must know. Let us not tell God things which are nonsensical.
Hiyo ni mambo mengi ambayo nataka kufahamu na tuwe hatuwezi kuambia Mungu mambo ambayo ni ya upuzi.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hiyo
the Holy Communion gives you whatever you want, depending as you partake of it.
meza ya Bwana inakupatia chochote unachohitaji. Inategemea vile unavyoikula.
What do you say?
Unasema nini?
I said I'm giving my own example.
Nimesema mimi nitatoa ushuhuda wangu.
It is not in this class
Yaani si katika darasa hii.
that I said when we went to the hospital
Ni kwamba niliposema wakati ule na hospitali
and the doctor said, you guys are going to be getting twins and triplets.
na daktari akasema nyinyi mtapata mapacha na hata utatu wa mapacha.
Because I had told God I want children and very quick.
Kwa sababu mimi kwa kinywa changu nilimwambia Mungu nataka watoto tena haraka sana.
You know me, I don't care what I say to God because you know, mimi ni mtoto.
Kwa hiyo sasa mimi sijali kila kitu. Maana mimi ni mtoto.
Si ule mtoto mdogo hapa, ule mdogo hapo. Si akikwambia anataka ndege na aanze kulia, utaenda kwa supermarket ununue ndege ile ya kuburuka, ile unaburuta hivi. Alafu inaburuka hivi nena, unaona huyo mtoto anacheka, anasema mami ameninunulia ndege. Lakini hiyo ni ile ndege inabeba watu kweli? Eh? Hiyo ni ndege ya kumdanganya because kiasi yake ya akili iko hivyo. Hallelujah.
Amen.
So when you tell God things, akili ya Mungu iko juu sana.
Kwa hiyo unapomwambia Mungu vitu,
Si umesema kama vile dunia na mbingu ziko tofauti, ndiyo akili ya Mungu iko na sisi. So wewe ukiambia Mungu ni kama mtoto mdogo akianza kukuchapa, umekosana na yeye mtoto wako mdogo, alafu anataka umbebe na wewe unataka atembee. Sasa ataanza kukupiga na tungumi twake wapi huku? Sasa wewe hata utajali. Utakuwa unatembea tu. Useme huyu mtoto amesumbua, umchukue umweke hapo. So that is how God is to us.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Alafu wewe unaanza kujika ati kwanza hata kuna kitu kingine hapa. Wewe si ni babu. Ya ule. Ya ule. Mbona sisi hatuizi Mungu babu na ndiye mkuu kutushinda? In the human family we are babus.
Katika
Lakini in the godly family we have only one father. So a father should graduate to a grandfather.
Kwa hiyo ni lazima,
But God has never graduated to that.
lakini Mungu hajafikia kiwango hicho.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So there are so many things which...
Kuna mambo mengi mengi tu.
So one time,
Kwa hiyo siku moja
we said now enough is enough, we don't want more children with my wife.
tukasema sasa tosha ni tosha, hatuhitaji watoto wengine zaidi.
And so
Kwa hiyo
the issue of children now, we close that.
yani hiyo biashara ya watoto sasa tufunge.
Amen. Because we agreed.
Amen. Kwa sababu tukakubaliana
We just said now we are going to be like Jacob, and this is very serious.
sasa tutakuwa kama Yakobo.
Unajua tutakuwa na shida hapa. Because Kwa jamaa umewaleta hapa na uwapatie chakula. Wewe baba uko hapa. Wamwambia ule baba yuko hapa na mama yuko hapa. Ile ni maandiko matakatifu inasema tumia akili. Kama wewe huwezi kulisha watu sita, wachana na maneno ya kuleta watoto duniani. Amen.
Amen.
So my wife, we agreed that, and that was it.
Mimi na mke wangu tukakubaliana hayo,
But after some time,
na baada ya kipindi fulani,
it appeared we were expecting a child.
yani ikatokea ni kama tulikuwa tunatarajia mtoto.
Amen.
Amen.
And that was about 5 months.
Na hiyo ilikuwa ni kama muda wa miezi 5.
Heading to that direction.
Yani tukielekea maeneo hayo.
So we sat down one evening with my wife.
Kwa hiyo tukasema jioni moja, yani tulikubaliana nini?
Said, what did we agree? We said we don't have children. We don't want more children.
Tutaki watoto wengi zaidi.
So what? But that is a kind of lie now.
Lakini hiyo ni kama aina hiyo njia ya kauongo.
We are heading hiyo njia ndio tumeshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I told my wife,
Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, hapana.
no. What we agreed, we agreed.
Kile tulichokubaliana tulikubaliana.
I went and took Holy Communion.
Mimi nikaenda nikakula meza.
Nikaenda nikanunua mkate nusu, ile slice.
Nikanunua mkate ile nusu ile slice.
I only need one slice.
Ni slice moja tu.
Na nikaenda nikanunua hiyo black currant hii.
Nikanunua soda hii ya black currant.
So me and my wife, we took the Holy Communion and we said there is no child here.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tukakula meza ya Bwana. Na tukasema hapa hakuna mtoto.
Amen.
Amen.
Mwingine, mtoto mwingine.
Yeah? Mtoto mwingine ule ambaye tulikuwa tuna expect. And that was that.
Na hivyo ilikuwa ni hivyo.
We got results the following day
Tukapata matokeo siku iliyofuatia
through the Holy Communion.
kupitia kwa meza ya Bwana.
That is a testimony.
Huo ni ushuhuda.
That is a testimony.
Huo ni ushuhuda.
So the Holy Communion can destroy any kind of satanic bondage, can destroy any kind of bondage, anywhere, any place.
Kwa hiyo meza ya Bwana ina uwezo. Meza ya Bwana ina uwezo wa kuharibu kongo zozote na bonde yote na mambo ya shetani popote pale.
Popote pale. This is terrible.
Hii inatisha na ni hatari.
Amen.
Amen.
Holy Communion can destroy sickness, terminal.
Meza ya Bwana inaweza ikaharibu magonjwa na yani inaweza ikaleta magonjwa mwisho,
A terminal disease. Yani ile
Komesha magonjwa sugu.
kukomesha.
si ndio?
Amen.
Ndio sisi tusikie. Amen.
Amen.
So we need to know
Kwa hiyo tunahitaji kujua
verses 21 and 22.
mstari wa 21 na 22.
You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons.
Huwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
You cannot partake of the Lord's table and of the table of demons.
Huwezi kukula meza ya Bwana na meza ya mashetani.
Verse 22, Bible says, or do we provoke the Lord to jealousy?
Mstari wa 22, ama sisi tunamkaribisha Bwana katika kawivu?
Are we stronger than he?
Je, sisi tuna nguvu kumliko?
Amen.
Amen.
What the Bible wants,
Kile Biblia inachotaka
so that I go to our mainland teachings.
ili tuende katika yale mafundisho ya kimsingi.
Ile naambiwa angalia sana. Amen. What the Bible wants,
Kile Biblia inachotaka,
don't take the Holy Communion
usikule meza ya Bwana
and you are involved
na wewe unahusiana
with the people who practice wickedness.
ama unaingiliana na watu
Oh, Leo, tonight, today I take Holy Communion and tomorrow I visit a mganga.
yani nakula meza ya Bwana leo na kesho niko katika nyumba ya mganga.
There will be trouble.
Yani kutakuwa na shida.
There will be great trouble for you.
Yani kutakuwa na shida.
And if you want to try it, try it.
Na ikiwa unataka kujaribu, jaribu.
Eh?
Because the Bible says, are we stronger than God
Ndio kutana sababu Biblia inauliza, je, tuna nguvu kuliko yeye ili kuweza kumkasirisha ili aweze kujidhihirisha yeye ni Mungu?
to provoke him to jealousy? Ni kama mtoto wako kwenda kujitanisha na mtoto na baba mwingine.
Yaani ni sa amen.
Yaani unasema huyu mtoto anakaa kama Reverend Bachana. Huyu ni mtoto. Si tunamjua hapa kwa hii eneo. Sasa huyu ameenda kujitanisha na huyu aje? Na huyu ni mtoto wa fulani na tunamjua.
Kama siku hizi amechanganyikiwa.
Hata we mwenyewe hata ukipitia hapo unaangalia na macho mbaya sana ya red. Hallelujah.
Amen.
Because huyu amechukua mtoto wangu. Huwezi kuona kama mtoto ndiye ameamua. Unasema wamefanya mtoto wangu kitu mbaya mpaka anioni kama baba. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what we do when we take and we go to the witch doctor.
Haya ndivyo hivyo ndivyo tunavyofanya kila meza ya Bwana na
Can you imagine? Wacha witch doctor, witch doctor sasa wacha hata Satan mwenyewe is a creation of God.
Yaani hata shetani mwenyewe hicho ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Wachana huyu mganga.
Satan himself is a creation of God.
Yaani shetani mwenyewe yaani aliumbwa na Mungu mwenyewe.
Sasa ukienda uconsult shetani na unaconsult Mungu,
Yaani wewe ukienda kwa shetani na uko unahitaji Mungu.
unajua Mungu atakushangaa. Yaani unielewe, unijui. Na jana tulisema 97 of Psalms 97 verse 9, we said God is enthroned far above the gods.
Jana Zaburi ya 97 nasema Mungu yuko juu tena juu sana ya miungu, juu zaidi ya miungu.
Ya miungu, juu zaidi ya miungu. Kwa hivyo miungu iko chini ya Mungu.
Amen.
So when you deal with God, you can't start dealing with the God.
Kwa hapo unapokuwa unaingilia na Mungu huwezi, haiwezekani.
Hapana. So, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the kind of knowledge that we want to invite in you.
Hiyo ni mfano wa ule ufahamu tunahitajika, yani upokee.
Let me say this statement.
Wacha niseme msemo huu.
Divine knowledge makes us operate outside this world.
Yaani ufahamu wa kiungu
Makes us operate outside this world.
yani unatusababisha kufanya kazi nje ya ulimwengu huu.
Because hii ndani ya ulimwengu huu unatumia practices za wanadamu.
Kwa sababu amen.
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 But when we partake of the divine knowledge,
Lakini tunapokula katika ufahamu wa Mungu,
let me say this.
wacha niseme haya.
The Bible says, uone sasa nataka kupatia mfano wa ufahamu wa dunia na ufahamu wa Mungu.
Biblia inanukuu
Sahi. The Bible says, when you give
Biblia inanukuu, unapotoa
is when you increase.
ndipo unaongezeka.
But the world says,
Lakini ulimwengu unasema
when you receive and receive is when you get more.
unapopokea na unapokea na unapokea na unapokea ndio unapata zaidi.
Read that one for us.
Hebu tusomee hiyo kasisi.
Proverbs 11:24 and 25.
Methali 11.
Time giver, you are checking us. Eh? We're supposed to take an hour at least. An hour, 1 hour.
Kuna atawanyaye lakini huongezeka zaidi.
Uh-huh.
Kuna azuiaye isivyo haki lakini huleta uhitaji.
Naelekea umaskini.
Nafsi ya mtu mkarimu
Uh-huh. Stawish.
itastawisha. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Amen.
Amen.
Kuna yule anatawanya. Yaani kutawanya unajua ni kupeana. Lakini anakuwa tajiri.
Tajiri.
Anakuwa tajiri. Lakini wewe hutaki kupeana ndio uwe na nyingi. Lakini Biblia inasema unakuwa maskini. Hallelujah.
Amen.
That is divine knowledge.
Huo ni ufahamu wa kiungu.
Askofu, hiyo njua ni gani?
Hiyo ndio ni kani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you give out is when you increase in the kingdom.
Unapotoa ndiyo njia ya kuongeza zaidi.
But when you owe withhold, that is when you become poor.
Lakini unaposhikilia ama unapozuia,
Unapozuia. That is kingdom language.
Yani hiyo ni lugha ya ukifalme.
Mimi ukiniitisha shilingi 100 na ndio niko naye, kwa mfano, mimi nakupea hii 100 niko naye, nibaki bila. Amen. Ndio nifanye nini?
Amen.
Ndio niangalie mbingu. Basi unasikia? Sitasema hii ndio niko naye bwana, tikiti yako ya kwenda Mwatate. Hata hivyo, kwani Mungu hajui? Amewacha huyo mtu akuje kuniitisha na yeye anajua mimi naenda Mwatate. Kwa hiyo shika hii. Mungu wacha tujadiliane. Wewe leta fare kwenda. Unaweza kukuta hata utaingia kwa gari uambie nimekulipia. Hiyo imefanyika.
Hallelujah.
Imefanyika kwangu mara nyingi, mara hata siwezi ku. Hallelujah. So, the knowledge of the kingdom
Kwa hiyo ufahamu wa kifalme
is contrary to the knowledge of the world.
ni kinyume na ufahamu wa dunia.
That is why you need to understand what God says concerning anything.
Posa unahitaji kujua kile mtu Mungu anapotaka kuhusiana na maisha yako.
Amen.
Amen.
Isaiah 55,
Isaia 55
11, 8 to 11.
mstari wa 11.
You can read to us, Reverend.
Kasisi tusome.
You don't need a microphone.
Isaiah 55.
11.
8 to 11. We are just done. We are just almost getting done.
Yaani tuko karibu kumaliza.
Isaiah 55:8.
8 to 11.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si
Zenu.
njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua
Hivyo tu, hivyo tu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Umesikia na sauti, umesikia hiyo kwa masikio?
Yes.
Umesema sisi na Mungu akili zetu haziwezi kufikia Mungu. Kwa hivyo ukitaka kujifananisha na Mungu uko mbali, yani uwezekani. Unataka kufuata shetani, ndio alijaribu. Akaambiwa, oh, umeanza. Peleka, utaenda huko nje niliumba. Na wale wa jamaa wako huko, kama unawafuata waanze nini, nitakutumia mtu mwenye nguvu zingine. Akatuma Yesu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Romans 12 verse 2.
Rumi 12 mstari wa 2.
Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hiyo tu. Amen.
Amen.
Mfanywe mpya nia zenu za akili. Ujue kwamba kupeana ndio kuongezeka. Utoke hapo kwa kuweka, kama uko na 20, nikikupatia 20 si utakuwa na 40? Hizo si ndio nyingi? Lakini Biblia inasema hiyo 40 si nyingi, hiyo ni nini?
Hiyo ni
Ni poverty.
huo ni ufukara.
Huo ni ufukara.
Unaelekea ufukara.
Acha nikufanyie demonstration. Leta hii nini yako. Shika hii. Simama. Simama hapa tu. Ndio kila mtu. Tafadhali angalia hapa. Sasa hiyo ni demonstration ya hiyo maandiko ya 11, 12, 24 and 25. Ukipeana ndio zinakuwa nyingi. Ukikataa kupeana zinakuwa ndogo. Sasa si mimi niko na hizi.
Si mikono yangu ni mbili ya kushika vitu nilete kwako. Kila kitu unachukua unaweka kwa mfuko na mikono, si ndio? Sasa mimi nataka niongezeke. Nipatie hiyo simu. Nitashika na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kushika, naweza kuchukua hii simu. Nitafanya nini nichukue simu?
Peana microphone.
Microphone inaweka hapo na nimepea mtu ndio nichukue hiyo. Hiyo ndio kuongezeka.
Lakini hii ni yako na hii ni yako.
Lakini hii umeshika, umeshika. Huwezi kuongezeka, utaongezeka aje? Na umeshika zote. Hiyo ndio chemistry ya mbinguni.
Yaani hiyo ndio sayansi ya kimbingu.
Lakini yangu na wewe lete tu niongezee. Amen.
Amen.
But you get poor.
Lakini unakuwa na ufukara.
That is something that the world doesn't know.
Yaani hicho ndicho kitu ambacho ulimwengu, nasi tumekwama hapo.
Na sisi tumekwamilia hapo. Mimi, huyu apostle, huyu pastor, bishop, reverend. Tusiende hata huko. Sisi wenyewe tumeanguka hiyo mtihani.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Because sasa unataka kuongezewa. Mimi nataka kuongezewa. Sasa nitainikiliza aje? Mungu atukomboe.
Amen.
Ambia mwenzako hii tabia lazima wachane nayo.
Hii tabia lazima uiache leo.
Uanze kupeana kutoka leo.
Uanze kupeana kutoka leo.
Ndio uongezeke.
Ndio uongezeke.
That is it.
Hivyo.
Aya, 20, hiyo 12 verse 2 inasema let us not be conformed to this world,
Yaani tusifutanishwe na ulimwengu huu,
but let us be transformed
bali nia zetu zigeuzwe
by the renewing of our mind.
kwa kufanywa upya nia zetu.
That is why now when we give we know we are increasing.
Sasa tunajua tunapopeana tunaongezeka.
Utoke hapo ulikuwa.
Amen.
That is the renewal of your mind.
Yaani huo ni kufanywa upya katika nia yako.
Amen.
Amen.
When we think according to God's word, then we act like God.
Tunapofikiria sawa na Mungu, tunafanya kama Mungu. Amen.
For us, Leviticus 11.
Je, sisi unaweza kusomea mambo ya Lawi?
Kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu
Kwa madhabahu.
juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani hiyo ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Amen. And that's what Jesus stands for.
Hiyo ndiyo Yesu anasimama kwayo.
We cannot please God outside Jesus.
Hatuwezi kumpendeza Mungu nje ya Yesu.
Amen. Everything we do must be through Jesus.
Chochote tunachofanya ni lazima kipitie kwa Yesu.
That's how God has meant it to be.
Hivyo ndivyo Mungu alipanga kuwa.
Why? Because Jesus is sinless.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yesu hana dhambi.
And us, we are sinful.
Na sisi tunazaliwa katika dhambi.
So when he brought in his blood,
Kwa hiyo alipoleta damu yake,
he cleansed us of our sins by his blood.
yani alitusafisha uovu wetu na damu yake.
So he stood in between us and God,
Kwa hiyo alisimama kati yetu na Mungu
so that God can see his righteousness in us.
ili Mungu akaone haki yake ndani yetu.
Amen.
Amen.
So that we can be rich as he becomes poor.
Kwa hiyo ili tukapate kuwa tajiri anapoendelea kuwa maskini.
There was an only substitution
Yaani kulikuwa kuna mabadilisho ya kiungu.
ya kiungu. Amen.
Amen.
And that is why we pray in the name of Jesus.
Ndiposa tunaomba katika jina la Yesu.
Because unless we front Jesus, God cannot see us.
Kwa hiyo kiwa atu
Kama hatuleti Yesu mbele, Mungu hawezi kutuona.
Amen.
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 When you give me a signed check,
Wewe unaponipatia udi iliyo na sahihi
mine is only to, na hujaweka pesa.
na hujaweka pesa,
Ile nataka kutoa hapa. Nitatoa kiasi ile mimi nitapenda. That is what God has done by giving us Jesus Christ.
Hayo ndiyo Mungu aliyefanya kwa kupatia Yesu.
Jesus is a signed check
Yesu ni udi ambaye ina sahihi
so that you can fill in what you want
ili ukapate kupata kile unachotaka,
to draw
yaani ukapate kutoa kile, yaani kutoa kwa ile account ya Mungu.
from the accounts of God. Bwana asifiwe.
Amen.
How many of us are together with us?
Je, ni wangapi ambao tuko pamoja kufikia hapo?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me say something else about the partaking of the Holy Communion.
Wacha niseme kitu kuhusu kula meza ya Bwana.
When you partake of the Holy Communion,
Unapokula meza ya Bwana,
the life of Jesus is transmitted to you.
yaani uzima wa Yesu unaingia kwako.
Meaning, whatever could not defeat Jesus cannot defeat you.
Ikimaanisha kote ambacho hakikumshinda Yesu hakiwezi kukushinda.
The life of Jesus Christ becomes your life.
Maisha ya Yesu inakuwa maisha yako.
No sickness, no defeat, no strandedness, no confusion.
Hakuna magonjwa, hakuna maradhi, hakuna kushinda, hakuna hata kuchanganyikiwa.
The blood of Jesus starts to flow in your veins.
Damu ya Yesu inaanza kutiririka kutoka mishipa yako,
And all godly wisdom becomes your portion.
na ufahamu wote wa Mungu unakuwa sehemu yako.
You become indestructible as you take the life of the Master Jesus,
Yaani wewe utakuwa hauwezi kuharibika unapohusiana na Bwana Yesu
which he lived in the flesh.
ambaye alikaa ndani ya mwili huu.
Amen.
Amen.
The Holy Communion enables you to do all what Jesus was able to do.
Meza ya Bwana inakuwezesha kufanya chochote kile Yesu alifanya.
As you partake his very life,
Unapokula ule mwili wake,
he lived in the flesh.
yaani aliishi ndani ya mwili,
It is called the cup of blessing.
yaani inaitwa kikombe cha baraka,
A cup of blessing.
yaani kikombe cha baraka.
So this cup
Kwa hiyo kikombe hiki
is a cup of blessing.
ni kikombe cha baraka.
Amen.
Amen.
In this, all the blessings are here.
Ndani ya hii, yaani baraka zote ziko ndani ya hii kikombe.
So when you partake of the Holy Communion,
Kwa hiyo wakati unapokula meza ya Bwana,
you take everything that you are able to perform, whatever you want.
yaani unakula kile kitu na unaanza kutenda kile.
There are so many blessings in this.
Yaani kuna baraka nyingi ndani ya kikombe hiki.
So when you partake of the Holy Communion,
Kwa hiyo wakati unapokula meza ya Bwana,
you are partaking, you have taken the cup of blessings.
yaani umekula kikombe cha baraka.
Na baraka unajua ni nyingi zile unahitaji.
Amen.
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 Cup of blessing
Yaani kikombe cha baraka in plural, kwa wingi.
in plural. Amen.
Amen.
So now
Kwa hiyo sasa
we want to partake of this divine mystery.
tunataka sasa kula siri hii ya kiungu.
Amen.
Amen.
Tell your friend to wake up.
Mwambie rafiki yako ama jirani yako uwe macho
Amen.
ama uamke kama umelala.
This is the blood, the body of Jesus Christ.
Huu ni mwili wa Yesu
This is the blood of Jesus Christ.
na hii ni damu ya Yesu.
You know why we take this red thing?
Unajua ni kwa nini tunataka hiki kitu chekundu?
Because your blood, you know, faith.
Unajua imani,
Faith is also activated by seeing.
yaani imani kwa kweli inachochewa na imani huchochewa na kuona.
Na kuona. Ikiwa hii kitu ni white na mimi nasema ni damu, imani yako itakuwa ndogo. Nasema, hii inakaa maji.
Ni maziwa.
Lakini when I say it's a blood, kweli unaangalia unaona ni kama nyekundu. You know, it has some kind of inbuilt faith. You know?
Yaani kuna mjengo unapata katika imani.
Amount of faith.
Imani yako inajengeka zaidi.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
And this is the body of Jesus Christ.
Na huu ndiye mwili wa Yesu Kristo.
So I only bless this one.
Kwa hiyo nitabariki hii.
And then ask somebody, kuja.
Alafu tauliza mmoja tu.
Oh, ngoja. Oh, ngoja. Wewe ndio nataka nikutume. Ah, basi.
Wache tu.
Wache tusitume Mungu. Wache tutume Reverend.
Amen.
Fanye hii shughuli. Kwa askofu, unajua wewe ni askofu wetu sasa, kwa hivyo wao wataangalia tu.
You are our bishop. Wewe kazi yako ni kuangalia mambo
Lakini mambo si tuko pamoja. Good. So I want to ask you to stand up
Mimi nawasihi sasa msimame kwa miguu yenu
so that we can do this holy service.
ili tufanye huduma hii takatifu.
I want to say this before we do the partaking of.
Mimi nataka kusema haya kabla hatujakula meza ya Bwana.
If there is any problem in you
Kama kuna shida ndani yako
that you want God to deal with it,
ambayo unataka Mungu akabiliane nalo,
let that be the prayer inside.
yani hayo yawe ni maombi ndani yako.
Whatever you want.
Chochote unachotaka ama unachohitaji.
We said this is a blank check.
Yani tunasema hii ni cheki ambaye haijawekwa kiwango.
Write whatever you want.
Yani andika kwa ile cheki kile unachotaka, chochote.
What I mean is this.
Ninamaanisha hivi.
As we serve you with the body and the blood of Jesus Christ.
Tunapokuhudumia na mwili na damu ya Yesu,
And then we do it in unison.
Na tunafanya katika umoja.
Amen.
Amen.
You will have a prayer inside you.
Kutakuwa na maombi ndani yako.
Say, Father God, I partake of this Holy Communion
Baba, mimi nakula meza hii
because of this issue in me.
kwa sababu ya hali hii iliyo ndani yangu.
Amen.
Amen.
That will be your prayer.
Hayo ndiyo yatakuwa maombi yako.
And because I know there shall be diverse testimonies,
Sababu najua kutakuwa na shuhuda kwa
you will come and give testimony to Bishop.
Yani utaleta ushuhuda wako kwa askofu na kasisi
And the Reverend in this fellowship.
Katika ushirika huu.
Amen.
Amen.
To the glory of God.
Kwa utukufu wa Mungu.
Don't quote me anywhere.
Yani wewe usininukuu mahali popote.
Don't quote me anywhere.
Usininukuu mahali popote.
Amen.
Amen.
Because we are servants doing the service.
Kwa sababu sisi ni watumishi tukifanya huduma.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I bless this to become the body of Jesus Christ.
ninabariki mkate huu kuwa mwili wa Yesu.
And you have given us instruction to do so.
Na umetupatia maagizo jinsi ya kufanya.
So that as we do this, waiting for you,
ili tunapofanya tukikungojea, tunakuwa tunatiika nguvu ndani ya chochote tunachotaka.
we get strengthened in whatever we want. Father, by this bread,
Baba, kupitia kwa mkate huu,
let every bondage,
hebu kila bonde
which may be in any one of our lives,
ambayo inaweza kuwa miongoni mwa kila mmoja wetu ikavunjike kwa jina la Yesu.
be broken in the name of Jesus. Father, I bless this soda
Baba, nabariki soda hii
to become the blood of Jesus Christ.
ili ikawe ni damu ya Yesu.
And from now, as we partake of the body and the blood of Jesus,
Na kuanzia sasa, tunapokula mkate, mwili wa Yesu na damu yake,
the very lifestyle of Jesus
yale maisha ya Yesu Yani ikawe ni sehemu yetu.
becomes our portion. Whatever could not defeat Jesus,
Chochote ambacho hakikumshinda Yesu hakitaweza kutushinda.
it will never defeat us. This is the divine mystery you gave us.
Yani hii ni siri ya kiungu uliyotupatia.
You gave us, Lord, so that we may molest the devil at will.
Ulitupatia Bwana, ili tukapate kumtatiza shetani.
We break every bondage
Tunavunja kila shida
by this Holy Communion.
Na meza hii ya Bwana.
Father, as your children partake of this,
Baba, watoto wako wanapokula meza hii,
grant them every desire of their hearts
wapatie chochote kinachohitajika maishani mwao
in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
So shall it be
Ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.